ضم الإله اسم النبي إلى اسمه إذا قال في الخمس المؤذن اشهدوا، وشق له من اسمه ليجله، فذو العرش محمود وهذا محمد. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. ونصلي ونسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم الذي جاءنا بالهدى بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. اللهم صل على محمد ما دامت السماوات والأرض. Ya ahla Mwembe Mtengu, hani'an lakum thumma hani'an lakum. Kwanza kabisa, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, nichukue fursa hii kuwapongeza watu wawili muhimu. Kwanza, waumini wa msikiti huu wa Mwembe Mtengu, nasema pongezi ziwe juu yenu kwa sababu nyingi, ila mimi nitasema moja tu. Na kupongezeni kwa kule kushikamana kwenu, mkawa na dua za pamoja, moyo wenu wa pamoja. Allah kawaona kwamba watu wa Mwembe Mtengu wanafaa niwapelekee neema hii. Laiti kama ile hali tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta, ukiwaona kana kwamba wako pamoja lakini nyoyo zao zipo tofauti, neema hii isingekuja hapa, Allah angeipeleka sehemu nyingine. Kwa hivyo kwanza nikupongezeni kwa umoja wenu na dua zenu za pamoja, na Allah audumishe umoja huu. Lakini pia tuwapongeze hawa mabwana ambao wamefanya jambo hili kubwa, na huu uwe ni mfano mzuri wa kuiga. Mimi na wewe, kama Allah katujalia, hebu na sisi tuweke historia kwenye maisha yetu, walau na sisi kabla hatujafa tujenge msikiti, hata kama utakuwa wa futi 10 kwa 10, waumini wakiswali, ujira huu uweze kupata hata baada ya kuondoka kwako. Nikwambieni jambo moja waumini, leo tupo hapa mjini, lakini kuna vijiji wao wanatamani ununue lile turubai lile la shilingi 15,000 30,000, wakafunike tu walau wapate kuswali. Kwa hivyo niwapongeze sana hawa mabwana, jambo hili walolifanya ni jambo kubwa. Man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna, mtu yeyote atakayejenga sehemu katika msikiti, iwe msikiti mzima au sehemu, basi Allah atamjengea nyumba katika pepo. Mimi na wewe tujitahidi inshallah, na sisi tuige mfano huu mzuri kabla ya kufa kwetu. Ndugu zangu katika iman, hutuba tumeisikia, walillahi alhamdu. Allah mnipe kila la kheri kijana wetu na amzidishie. Lakini katika hutuba hii mimi nataka nichukue mwisho, kwa sababu wenyewe wanasema wa khitamuhu misk. Siku zote bana, mwisho kule ndo kwenye utamu. Kuna nukta moja ambayo aliigusia katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipoisifu ile misikiti, Mtume akasema masajiduhum amira walakinaha kharib, misikiti yao mizuri lakini mibovu. Sasa nizungumze kidogo na walimu wapo humu ambao alhamdulillah wamejitahidi wakafika katika kiwango cha thanawi. Niwaulize swali moja, adidani yajtamiani kimantiki?
Vinyume viwili vinaweza vikakusanyika pamoja? Wale tuliopitia ilmu ya mantiki, vinyume viwili vinaweza vikakusanyika sehemu moja, yaani msikiti huo huo usifike mzuri kisha ukasifika mbaya. Hilo lawezekana? Nirudi huku kawaida. Hivi wewe ukichukua rangi nyeusi ukapaka kwenye ukuta wa nyumba yako, kisha ukachukua rangi nyeupe, zote zitaonekana? Ni lazima itaonekana moja. Tukirudi katika masala ya ilmu ya balagha na nahau walioisoma vizuri, kuna masala ya istidraj. Hili neno la kwamba msikiti usifike mzuri halafu vile vile ukatiwa dosari, kapatikana istidraj, ndani yake kuna mafundisho gani? Hapa kuna somo tunalipata. Somo tunalolipata hapa ni kwamba tatizo halipo kwenye msikiti. Msikiti utabaki kuwa mzuri, dhidani la yajtamiani, lakini tatizo hapa litakuwa kwa wale ambao wapo ndani ya huo msikiti. Wao ndio watakaosababisha huo msikiti usiwe mzuri. Tumsalie Bwana Mtume Muhammad. Kwa nini niseme hivyo? An-Nur aya ya 36, Allah tabaraka wa taala anasema fi buyutin adhina Allahu an turfaa wa yudhkara fiha ismu, katika hizi nyumba za Allah, yaani misikiti. Tafsiri zipo nyingi, lakini tafsiri kuu ni kwamba hii misikiti Allah ametoa idhini an turfaa, ay an tukrama, misikiti hii itukuzwe, wayudhkara fi hasmu, na litajwe jina la Allah humu ndani ya msikiti. Mambo mawili. Tukisema itukuzwe, ina maana misikiti kuna mambo haifai kuyaleta ndani ya msikiti. Miongoni mwayo naanza na la kwanza, fitna haifai msikitini, lakini leo inaletwa, hailetwi tena. Kama msikiti huu alhamdulillah mzuri, unapendeza, utamkuta mtu anakuja from nowhere, tunasema hivyo, la nadri min aina, hatujui huyu mtu katokea wapi, Muislamu si Muislamu, lakini atajivisha vazi la ushehe na yeye anakuja anasema ana a'lam minkum. Kama mataka msomi imamu wenu huyo Suratul Fatiha haijui. Aina kunta? Hebu tumuulize huyu mtu, kabla ya msikiti haujajengwa ulikuwa wapi? Shekhe Juma na timu yako, lazima tuwe makini katika zama hizi kwenye misikiti, tusimamie tahara aina mbili. Misikiti nataka tahara mbili. Tahara ya kwanza ni ile iliyozungumzwa kuhakikisha jengo hili ya wafadhili, ikiwezekana hata miaka 10 wakija liwe katika ubora huu huu. Lakini tahara ya pili ni kutaharisha watu. Kuna watu hawana nia nzuri, wanakuja kwenye hii misikiti kuja kutengeneza fitna. Allah anasema wal fitnatu ashaddu min alqatli, fitna ni mbaya kuliko hata dhambi ya kuua. Leo aje tengeneze fitna tusizikane humu, yaani miaka 10 20 tunaswali, lakini ionekane miongoni mwetu makafiri. Yaani mtu anakuja anathubutu kabisa, anasema huyu kwa itikadi yake huyu si Muislamu tena huyu, pamoja na kwamba anaswalisha. Lazima tuisimamie vizuri misikiti kama hutuba ilivyosema, kuhakikisha tunaitaharisha na watu wabaya kama hawa ambao wanaleta fitna kwenye misikiti. Lakini ndugu zangu, Allah akasema wayudhkar fi hasmu, ndani ya misikiti litajwa jina la Allah. Msikiti kama huu, niwahusie ndugu zangu na misikiti mingine, tujitahidini misikiti yetu tuimarishe kwa darsa, darsa zipatikane. Inasikitisha kuona kwamba ndani ya msikiti inapita wiki, mwezi, hakuna darsa walau la watu kufundishana udhu. Leo ukitaka uone hali ya mazingira yalivyo, imamu usipende kuswali mbele tu, wakati mwingine uswali kule nyuma. Wiki mbili zilizopita tu pale msikitini kwetu pale, swali na ndugu yangu, nilipomaliza swala mimi kwa kuwa niliwahi ile rukuu, basi nilipomaliza pale mimi nikatoa salamu.
Yeye alikuja akatukuta tupo kwenye sijida, alipomaliza naye akatoa salamu. Nikasema hii dhima, hebu ngoja nizungumze na ndugu yangu. Akhi, jitahidi bwana, hapa rakaa moja umeikosa, hebu simama ili umalizie palipobaki. Unajua alijibu nini? Alisema, shekhe, niache, nataka nikaswali tahiyatu masjidi. Akaswali akausalimie msikiti, yaani kashamaliza kuswali ndo ataka akausalimie msikiti. Haya tunayaona ni madogo, lakini ndugu zangu, tuseme ule ukweli, walimu wangu, maimamu wenzangu, kwenye misikiti maamuma swala tumeisahau. Sisemi kama hatujui, tunaijua, lakini mambo yamekuwa mengi tumesahau. Na kuhusieni, tujitahidini darasa ziwepo katika misikiti. Jambo la mwisho, alhamdulillah, msikiti huu wa Mwembe Mtengu, nenda kaanze safari Kongowe mpaka feri, ni aghlabu kukuta msikiti uliopata neema kubwa kama huu. Huu msikiti Allah ameujalia una eneo kubwa. Allah walipe kheri hao waliotoa, na Allah ayanawirishe makaburi yao. Kwa hivyo imamu wangu na uongozi pia twakunasihini, kwa kuwa mlifanza dua Allah kajalia ukapatikana msikiti, basi ipatikane madrasa kubwa hapa, yaendelea haya mambo na hizi harakati, ipatikane ikiwezekana markazi kubwa, vijana waje wachukue dini. Kiasli hapa ni sehemu miongoni mwa vitovu vya ilmu zamani. Wamerehemiwa mashekhe wakina Shekhe Sabiri kwanza na wengine wamepita wanazuoni hapa, na imani ni ya hiyo wanayo, na tumuombe Allah tabaraka wa taala awajalie na atujalie sote eneo hili liweze kutumika vizuri ili Uislamu uweze kuimarika zaidi. Baada ya kusema hayo, niseme na kushukuruni sana kwa kusikiliza maudhui hii. Allah tabaraka wa taala awalipe kila la kheri fi dunya wal akhira, na Allah tabaraka wa taala kwa kule kuacha ishtighali zetu, misikiti yetu, tukaja hapa, basi atunyanyue kiimani na ajalie vizazi vyetu visiwe vizazi tukiondoka tukienda Ijumaa basi wao wanacheza magemu. Wabillahi tawfik wa jazakumullahu khairan aljazaa, wassalamu alaikum wal afwa minkum.